Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natawakkalu alayhi wa nu'minu bihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Ikhwata alkiram, tukiwa tunaendelea na darasa yetu leo ya tano, na alhamdulillah tulianza na sura ya Yusuf, na ndio sura ambayo tunaendelea nayo, na jana tulimalizia aya 35 inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim thumma bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununnahu hatta hin. Tulifungia aya hiyo. Wakati tunazungumza mazungumzo yale, Allah anatuonesha ya kwamba Nabiyullah Yusuf alikhiari akachagua maisha ya gerezani kuliko yale atayoyapitia akiwa nje, akawa ameingia katika maasi. Alikhiari ni afadhali aweko ndani, lakini asiwe katika maasi. Fitna ya nje ya ndani ya nyumba ya waziri Imraatul Aziz, fitna ya nje ya wanawake ambao tayari walialikwa kwa Nabiyullahi katika nyumba aliyokuwa anaishi Nabiyullahi Yusuf, nao pia wameanza fitna baada ya kumuona na kumshuhudia Nabiyullahi Yusuf. Kwa hiyo fitna zile akasema, asijnu ahabbu ilayya, gereza ni bora zaidi kwangu, ni jambo la pendeza, ni afadhali niwepo gerezani kuliko kuwa katika maisha ambayo mimi nitakuwa na muasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tazama watu wanavyochunga, wanaogopa kumwasi Mwenyezi Mungu, wana khiari, ni afadhali wapitie mazingira magumu, lakini wasiwe katika maasi. Sisi yawezekana kwa udhaifu wetu na kuwa mbali kwetu na Mwenyezi Mungu na uchaji Mungu, tukakhiari ni afadhali tuingie katika maasi, lakini gerezani au tabu fulani la. Lakini Nabiullah Yusuf amenyanyua mikono yake anamwambia Mwenyezi Mungu, wa illa tasrif anni kaidahunna, kama hujaniepusha na vitimbi vyao hao, asbu ilaihinna, kuna hatari mimi nikaegemea kwao nikawafuata kule nakokutaka wao, wa akum minal jahilin, na ikiwa itafikia kufanya hivyo mimi nitakuwa katika watu wajinga, mkosefu kama mimi hakuna. Baada ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah akamkubalia dua yake, akamuepusha na vitimbi vile, maana Mwenyezi Mungu ni msikivu na ni mjuzi. Kisha Allah akawadhihirishia yule waziri, akamdhihirishia yeye na watu wake kwamba huyu kwa hapa ilipofikia, kuliko kuingia fedheha mke wako, basi huyu ni afadhali akae wapi? Akawe gerezani. Tunaanza aya 36 siku ya leo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadakhala ma'ahu as-sijna fatayan Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wilihi inna naraka minal muhsinin. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay' dhalika min fadlillahi alayna wa 'alan nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Ya sahibai as-sijni a'arbabun mutafarriquna khairun amillahu al-wahidul qahhar. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya ya 30 na 35, aya 36. Kwa Nabiiullah Yusuf ikaamulika na yule Al-Aziz mtawala waziri kwamba huyu aingie wapi? Aingie gerezani, kwa sababu aliona kwamba kukaa kwake nje ni fitna na ushawishi wa mke wake kwamba huyu aingie gerezani, achukue hatua. Kwa hiyo akaingia gerezani, akapelekwa gerezani Nabiullah Yusuf. Kwa kule gerezani, wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia pamoja na Yusuf gerezani vijana wawili. Kwa wakati Nabiullah Yusuf kapelekwa gerezani kule, lakini tukumbuke kwamba Nabiullah Yusuf kaomba yeye kwa Mwenyezi Mungu maisha ya wapi? Ya gerezani kuliko yale ya nje. Kwa hiyo wakati anaingia gerezani wakaingia naye vijana wawili. Kwa hiyo kama imetokea coincidence, matokezeo tu kwamba akapelekwa kule, lakini pia ikawa ni wakati ambao vijana wawili nao wanahukumiwa kuingia gerezani. Na hawa vijana wawili inasemekana ya kwamba walifanya majaribu ya kutaka kuua, kutia sumu katika chakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema adkhala Yusuf sijn, aliingia Yusuf katika gereza, lakini kulikuwa kuna watumishi wawili wa mfalme ambao na wao pia walipelekwa gerezani. Mmoja alikuwa ni khubaz. Khubaz maana yake ni mtu wa bakery, baker, mtu anayeshughulika na kuchoma choma mikate. Wal akharu saqih, na mmoja alikuwa ni mtu mambo ya maandalizi ya vinywaji kule kule kwa mfalme. Yeye alikuwa mtu wa kamua kamua zabibu, anatengeneza ulevi, anapeleka mabwana wakubwa wanakunywa. Hawa ndio waliingia kule mahabusu, kule gerezani pamoja na Nabiullah Yusuf. Sasa walipoingia, unajua wakikutana watu wapya sehemu lazima inaweza ikatokea kujuana juana, kufahamiana, kuzungumza.
Kwa hiyo wakati wameshajuana na Nabiullahi Yusuf, qala ahaduhuma, akasema mmoja katika wale vijana wawili, inni arani a'siru khamra, mimi nimeota katika usingizi nakamua ulevi, yani zabibu nazikamua kamua, natengeneza ulevi. Nikishakufanya kukamua nampelekea mfalme, yeye tena anafanya mambo yake. Mimi kazi yangu ni hiyo, nimeota kwenye usingizi. Kuna riwaya mapokezi yanasema hawa watu walikuwa sio kweli, hawakuota, lakini walitaka kumjaribu Yusuf, kumtazama uwezo wake wa kuagua ndoto. Na walimuona kwa muonekano tu, wakamuona kwamba huyu ni mtu mzuri, mtu mwema. Kwa wakataka kumjaribu, ngoje bwana mkubwa anao uwezo. Waqala al-akhar, na yule mwingine naye akasema, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, mimi nimeona katika usingizi wangu nimebeba kichwani kwangu mikate, lakini katika mikate niliyobeba kichwani nimejitwika hivi susu langu, taakulu tairu minhu, kuna ndege akawa anakula, anadonoa donoa ndege. Sasa hii ndoto imenitia wasiwasi. Nabina bitawilihi, hebu tutafsirie, tupe tawili yake, tupe tafsiri ya ndoto hii. Inna naraka, hakika sisi tunakuona wewe, minal muhsinina, miongoni mwa watu wazuri. Hata kwenye jambo la kuagua ndoto wewe ni mzuri katika hilo. Tusimulie tafsiri yake. Kwa hiyo ipo kauli ya kwamba hawa waliota kweli, na ipo kauli kwamba hawa walifanya majariba. Na kwa nini zikaja kauli hizi mbili? Tutaona hapo mbele kidogo kwamba hawa walikuwa, kuna uwezekano walikuwa wanamjaribu Nabiullah Yusuf, au yawezekana ilikuwa ni kweli. Qala Nabii Yusuf alayhi salam, akawaambia, la yatikuma taamun, hakitakujieni chakula, turzaqanihi, mtakachopewa, illa nabatukuma bitawilihi, isipokuwa nitakuwa nimeshakupeni tafsiri yake, kabla an yatiyakuma, kabla hakija kufikeni chakula. Naye anaonyesha uwezo wake, anamwambia kwa ndoto hizo hizo tu cha mtoto sana, mara moja nitakuhadithieni tafsiri yake. Na ilikuwa ni muda ambao chakula kilikuwa hakiko mbali kuletwa. Kwa hiyo akamwambia kabla chakula hakijaletwa hapa, mimi nishawatafsiria zamani, mara moja tu. Qala, akasema Yusuf, la yatikuma taamun, hakitakufikieni chakula, turzaqanihi, mtakacholetewa, illa nabatukuma bitawilihi, isipokuwa nitakuwa nishakupeni habari ya tafsiri yake, kabla an yatiyakuma, kabla hakijakufikieni hicho chakula. Dhalikuma, hayo, mimma allamani rabbi, ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Angalia, amemtanguliza Mwenyezi Mungu pia. Hakufanya maana angeishia pale kwenye kusema maneno yale ingekuwa hasara, lakini akasema baada ya kusema kwamba mapema kabisa nitakupeni tafsiri ya ndoto kabla chakula hakijaletwa, manake akasema hayo ni mambo ambayo tayari Allah ameshanifundisha. Na huko mbele kuna hatari tutaiona, Nabiullahi Yusuf itampata kwa kuwa tu alisahau nafasi ya Mwenyezi Mungu kidogo, alipitikiwa. Lakini kwa hapa alimtanguliza Allah, dhalikuma mimma allamani rabbi, hayo ni katika mambo ambayo Mungu wangu ameshanifundisha. Mambo ya kuagua ndoto mimi tayari Allah akashanifundisha. Sio tu kwamba ujanja ujanja itatolewa tafsiri kiujanja kwamba mimi najua sana, la, Allah tayari ameshanipa elimu hiyo. Inni taraktu. Sasa Nabiyullah Yusuf anatoa darasa. Yupo wapi? Yupo katika gereza. Ndio jana tukasema kwamba juzi katika darasa tukasema kwamba sura hii, Suratu Yusuf, ni sura iliyokusanya maisha kwa upana. Hata mtu akiingia gerezani, iwe kaingia kwa sababu ya kosa alilolitenda au iwe kaingia kwa bahati mbaya ya kosa ambalo hajalitenda. Na sura hii ni sura ya faraja. Hata wafungwa wakiingia kule Kuna wakati inakuwa wanakwenda mashehe wanakwenda kuwapa dawa. Kwa hiyo hata wakiingia mashehe kuwapa dawa, wanapowasomea wale wafungwa sura hii, nao wanaona kumbe si peke yetu, hata mtume wa Mwenyezi Mungu amefikia kupata madhila ya kuingia gerezani, tena kaingia si kwa kosa, kaingia bila hatia. Kuna wao kidogo inawafariji, na sura hii ni sura kidogo ina faraja kwa watu wanaopitia matatizo, kwa sababu Nabiullah Yusuf kaanza matatizo mapema, amepitia mitihani lakini kaja na faraja, akapita mtihani mwingine kaja na faraja, kapita kwenye mtihani mwingine kapata faraja. Hapa Nabiullah Yusuf anapitia mazito. Kwa hata wale wanaopitia mitihani katika ulimwengu, wakimtazama mtume wa Mwenyezi Mungu naye anapitia mitihani, wanatakiwa wapate somo ndani yake. Kama na wao walikuwa na matatizo yanayowahusu katika mateso au katika mambo walioyafanya kimakosa, na wao warudi kwa Mwenyezi Mungu kumtazama mtume wa Mwenyezi Mungu ili wajirekebishe, wayaishi maisha mazuri ambayo ndani yake yatakuwa matatizo yale wanaweza kuyaepuka kama Qur'ani inavyotueleza. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf anatumia fursa ile ile, na kipindi alichokaa Nabiullah Yusuf miaka 7 gerezani, yasemekana ni kipindi ambacho alieneza dawa kwa nguvu sana, na ndani ya gereza akafanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ambayo katumwa kaifanya gerezani. Kuna watu waliingia mule wamepinda, hawana habari na Mungu, hawana habari na swala, lakini kwa kuwa karibu na mtu mwema aliyejua kufanya kazi yake njema, basi walibadilika. Wametoka kule ni mashehe, wametoka mule wakiwa wanampenda Mungu, wanafanya ibada, wanajikurubisha katika kazi za Mungu na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sisi tunafundishwa, kuna watu wameingia gerezani wametoka wamehifadhi Qur'ani yote, kwa sababu hakuna kazi. Kazi kubwa unakaa, unaweza kupata muda wa kwa kuna wakati wa faragha na Mwenyezi Mungu unapatikana mno. Imamu Said nani katika maimamu wakubwa ambao walipata kuandika tafsiri za Qur'ani kubwa na muhimu, Qurtubi nadhani, Said Qurtubi au Qutbi, ngoja jina lake likija nita fi dhilali alqur'ani, kaandika tafsiri ya Qur'ani fi dhilali alquran. Huyu yeye alipelekwa gerezani na serikali ya Misri. Ndani ya gereza ndo akaandika tafsiri ya Qur'ani mu'tamadun, kubwa nzuri, yenye kutegemewa katika ulimwengu wa tafsiri. Said Qutb gerezani kaandika kitabu, na wengi wengineo walipita gerezani na wakafanya mambo makubwa ya dini. Wengine walipita kwa maonevu, wengine walipita kwa makosa, lakini ikawa sababu ya kujirekebisha. Kwa hiyo muumini atakiwa hata akipita mahala pazito pagumu atumie kuwa ni fursa kufanya kheri. Nabiullah Yusuf, sikiliza maneno, hajawatafsiria ndoto, anawapa dawa, kwa sababu anajua hawa watu shaniamini hawa, na akiwaangalia ni watu ambao hawajakaa kaa vizuri kiimani, lakini kwa kuwa washanikubali hapa hapa napatiza. Na wewe ikitokea watu wamekukubali wanakusikiliza, basi tumia fursa kuwaambia pale ambapo unahisi hapa ndilo tatizo lao. Basi Allah anatuambia Nabiullah Yusuf pale pale akawaambia, inni taraktu millata qaumin, mimi mnayeniona hapa, mimi nimeacha mila za watu ambao la yu'minuna billah, hawamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa mjue hapa mnazungumza na mtu kwa imani ya Mungu ni kubwa kwake, kashaachana na imani za kuabudia masanamu, hanazo kabisa, kichwani mwake hamna. Kwa na nyinyi mjue huyu mnayemuona mwema hapa na mnaamini atawatafsiria ndoto ni mtu wa aina hii. Kwa kama mnataka kumfanya kigezo, ndio maana yake. Kama mnataka kumfanya kigezo, kumuigiza, basi huyu ni mtu wa sample hii. Hapa aliyasema haya akiona tayari hawa tayari washaanza kunini kuingia na kuvutika naye. Usiwaache. Kuna wakati sisi tunaogopa kuwapelekea watu neno la Mwenyezi Mungu, kuwapelekea ukumbusho kwa kudhani labda watatuhisi nini vibaya. Ndio maana siku moja katika wageni Wajerumani walimjia mtu shekhe, wakawa wanalia, wanamwambia nyinyi bwana Mnafanya makosa, mnatuacha sisi mkizani hawa ndio watu washapotea, hawa ni wazungu hawawezi kuelewa kitu cha dini. Lakini analia yule mzungu, anasema baba yangu amekufa akiwa sio Muislamu, mimi nimezinduka nikapata tanbihi, nikaona Uislamu ndio dini ya haki. Lakini ninacholia, nalia nyinyi Waislamu mmekaa mnakula, mnaswali, mnafunga, mnawaacha watu ambao wako huko, hatuoni misafara ya watu ikija ikiwalingania dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama ingelikuwa kama mimi ningepata bahati, baba yangu angepata bahati kuupata mtu wa kumsimulia Uislamu, naamini angekuwa Muislamu. Lakini nyinyi mnatuhesabu sisi ni watu waovu, na si kweli. Tukiwaona wazungu wanapita na vipensi vyao, wakipita na nguo zao, wale washapotea. Kumbe haikutakiwa kudhania vile. Kuna watu hawajawahi kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Kuna Mmarekani mmoja msanii wa hip hop akiitwa Bad Boy, anasimulia, anasema mimi nilipata kwenda kufanya show Dubai, huku nchini kwangu sijapata kusikia hata adhana. Na kweli mimi nilipata bahati kwenda Ujerumani, lakini nimekaa siku 5 sijawahi hata siku moja kusikia adhana. Ile adhana, ule msikiti ukipita njiani huwezi kuona, lakini sijawahi kusikia hata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watamani usikie ile adhana, huisikii. Sasa kule yawezekana kuna watu hawajapata kusikia kabisa kuhusu wito wa Allah, wanaona tu na wanasikia propaganda tu ndizo zinazoishia masikioni mwao, na magazeti wakisoma, Waislamu magaidi, terrorist, magaidi hawa, kijambo si kijambo, wanapenda kuua, kulipua, kuchinja, lakini hawajauona Uislamu, wakaona tabia za Waislamu zile alizoziacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja kulaumika, kumbe sio kulaumika. Yule mzungu akawa analia, baba yangu amekufa si Muislamu, mimi ndo nimeuona Uislamu, lakini nawalaumu nyinyi. Akawaliza watu wengine, nawalaumu nyinyi Waislamu, hamutufuati, mnatuchukulia tushapotea tu. Kwa tukipata fursa ya kuzungumza kalimatu tauhid tuizungumze. Inawezekana unayemwambia hajawahi kusikia hilo neno, lakini ukimwambia siku hiyo ndipo akaanza kubali. Yule Marekani alislimu kwa sababu ya adhana. Yuko kule anasikia adhana inaadhiniwa kwa sauti nzuri sana, Allahu akbar, Allahu akbar. Yeye kazoea masauti yake ya nyimbo tu, ajemi zake na hawandi zake ni kwenye nyimbo. Akasikia kitu cha Hijazi cha adhana hewani, akaita wale wenyeji, what is that? Nini hicho? Akamwambia a calling, a prayer calling, adhana hiyo. Au ni Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Uislamu hapo ikabidi akaanza kutafuta Uislamu, adhana tu, akaanza kufuatilia Uislamu ni nini, ukoje. Alipopata kuusikia Uislamu, kumbe nimekaa siku zote huko, kumbe Uislamu ndo dini hii. Yule jamaa akaslimu, na aliposlimu akaacha yote ya fahari. Na siku anasimulia, anamshasha hapa ndevu, anasema nilipokuwa kule katika Ukristo nilikuwa nina kila kitu ninachokitaka, majumba ya kifahari, wanawake wa kifahari, magari na kila ninachokitaka, naenda nchi yoyote ninayotaka wakati wowote kwa uwezo wangu wa kifedha, lakini nimeamua kuyawacha yote kwa ajili ya Allah. Lakini anasema I have never felt peace as I feel here in Islam. Sijawahi kuhisi amani, kuihisi amani ya kisawasawa, amani ya uhakika kama ninayoipata hapa katika Uislamu sasa, kulikoni kule nilikokuwa na amani ya kweli, kwa sababu niko na Mungu muda wote. Pesa, wanawake, fahari ya magari, si lolote chochote kama ninavyojihisi sasa hivi. Huyu ni mtu alikuwa ukiangalia alikotoka, alikuwa unasema ndo huyu sasa, ana kanzu, ana ndevu, alafu ni mtu safi, anatangaza dini, anashirikana na watu kutangaza dini ya Allah. Kwa wako kama hao hawajapata kusikia Uislamu. Kwa Waislamu wako wapi? Wanaotangaza dawa wanaishia misikitini, hawatoki wakaingia mitaani, wakafika chochoroni huko, wakafika kwa wenzetu bara tu hapo kuna maeneo hata Waislamu hawajui wanachokifanya.
Wakuta mtu kaeka dumu lake la ulevi la mvinyo kule msikitini nyuma, anakuja kuswali, Allahu Akbar, ajui lolote kada kuswali, akitoka achukua dumu lake la ulevi anakwenda kuuza. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf anatufundisha mazingira aliyokuwa, anawaambia wale kabla hajatafsiria ndoto, anawaambia inni taraktu millata qaumin, mimi nimeacha mila desturi za watu ambao la yu'minuna billah, hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao kuhusu akhira wanaikanusha. Watu wa design hizo mimi nishaachana nao zamani. Nyinyi bado mko huko? Mimi siko huko. Akawaambia wattabatu, na nimefuata millata abai, mila za baba zangu Ibrahim, Nabiyullah Ibrahim, wa Ishaq, Nabiyullah Ishaq, wa Yaqub, Nabiyullah Yaqub. Hawa ndio nimefuata, nimeamua kufuata utaratibu wao wa kimaisha. Uislamu. Ma kana lana, hakuna kwetu sisi an nushrika billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu min shay'in, na chochote. Sisi hatuna mpango huo. Jambo la kumshirikisha Allah kwamba Mungu ana wenzake wanaostahili kuabudiwa, masanamu na vinginevyo, vikaragosi vinginevyo, sisi hatuko huko kabisa. Alikwishawaona anaozungumza nao ni watu wa aina gani, na anajua ujumbe wa kuwafikishia hawa ni ujumbe gani. Unajua kuna hikma katika kulingania. Huwaambii, angalia, anajizungumza yeye, hawaambii wale, lakini anajizungumza yeye kuambia wale. Sisi tunaweza tukazungumza wakati mwingine yule mtu akakataa kukusikiliza kwa sababu umemshutumu moja kwa moja, au akakuchukia au akakupiga. Lakini hikma ya mazungumzo anajielekeza yeye. Sisi bwana hatuko tena katika kuabudia masanamu. Mimi mnayezungumza na mimi hapa nimeacha zamani kuamini imani hizo. Mimi namwamini Mungu mmoja tu, na nafuata utaratibu wa wazazi wangu mimi, Ibrahim mnaowasikia, Ishaqa, wote hao walikuwa hawaabudii masanamu, hawana tabia ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hali ya kuwa anajua wale tabia hizo wanazo, angeliwaambia hivi, nyie bwana mnamshirikisha Mungu, acheni tabia hizo. Lakini kajipeleke yeye kwenye kukataa. Tazama akili kubwa hiyo. Kwa hiyo mtu hata unayemshutumu anajua huyo hata hanijui mimi, lakini kajielezea yeye, kumbe tabia sio nzuri. Hiyo ni katika hikma za kulingania. Ndio maana Qur'an ukiisoma unapata darasa kubwa, hata wewe namna gani uishi katika da'wa. Nabiullah Yusuf anasema kuambia wale watu, ma kana lana, hatuko sisi an nushrika billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, min shay'in, na chochote. Dhalika, hayo, min fadlillahi alaina, ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu. Mungu kashatupa fadhila hizo, maana kuwa humshirikishi Mungu, wewe una fadhila, umepewa ubora. Wa ala nnas, na juu ya watu wote Allah katupa fadhila hizo. Fadhila ya imani na tauhid ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Haithu akramana birisala, pia Mwenyezi Mungu akatukirimu sisi utume. Anawaambia walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Kwa pale kawaonesha shukurani, kumtaja Allah kwamba kampa neema ile, akasema ile watu wengi hawana shukurani hata wanapopewa neema. Sasa akawapiga dongo jingine, bado hajawasimulia tafsiri, anatengeneza mazingira hata akiwapa tafsiri wanajua huyu ni mtu gani na wao watakiwa wawe vipi. Ya sahiba sijn, enyi wenzangu wa gerezani. Ya sahiba sijni, enyi wenzangu wawili wa gerezani. Tena anawaambia kwa lugha ya upole, enyi marafiki zangu wa gerezani. Hata ile namna ya kuwaita, anawaita kuweka tayari wajione huyu mwenzao. Hakujifanya yeye mtakatifu kwamba yeye ndo kashatoka kwenye ibada hizo. Hawa kwa kuwa bado hawajatoka kwenye ibada hizo, asiwaite kwa upole, kawanasibisha na yeye vile vile, enyi marafiki, enyi wenzangu. Wao wangesema mimi hawa niwaite wenzangu, wakati mimi simwabudu shetani, mimi siabudu masanamu, watakuwaje wenzangu hawa? Unajichukia hata kuwaita, kuichanganya. Yeye kawaita kwa lugha ile ili bado ajihisi ni mwenzao, ili apate anachokitaka kwao, kumfuata katika dini ya haki ya sawa sawa.
Ya sahibai sijni, enyi wenzangu wa gerezani, aarbabu mutafarriquna khairun, hivi miungu iliyotawanyika tawanyika ni bora amillah, au ni bora Mungu mmoja alwahid, aliye mmoja tu, alqahar, mwenye kutenza nguvu kila kitu. Kawapa kama swali, halafu kawaachia watajibu wenyewe. Arbabun, hivi miungu mutafarriquna, iliyotawanyika tawanyika tofauti tofauti, yani miungu ikiwa mingi, khairun, ndio bora, amillahu alwahidul qahar, au ni bora Mungu mmoja anayetenza nguvu kila kitu? Swali hilo. Miungu ingelikuwa mingi ingelikuwa kuna tatizo sana. Kuna Mungu anasema Ramadhani hiyo ngoja niwape mvua wapate nafuu ya funga, eh? Lakini Mungu mwingine, bwana mkubwa, mimi hawa bwana lazima niwakomoe wapate nini? Wapate jua kidogo ili waonje. Pepo ya bure bure tu, ngoja waonje jua na joto kali. Bwana waachie mvua. Napishana. Mwingine anasema bwana, kama ni mvua mbona waliipata miezi miwili iliyopita, waachie kwenye jua. Mmoja tuwape mvua na jua. Miungu kila mmoja ana rai yake. Si tumeona kwenye rai za ndugu zake Yusuf wale, kuna mmoja anasemaje? Uqtuluhu, muweni au muhamisheni nchi nyingine. Si mwataka Yusuf muondoshe, muweni. Mmoja anasema jambo hilo kubwa sana, tusimuue tukamtie kisimani. Na huyu ndo kaka yao mkubwa, ile rai yake ikapita kwamba wakamtie kisimani. Kwa watu wenyewe wanapishana rai, hata miungu ingepishana rai, lakini Mungu ni huyu mmoja. Yudabbiru al-amra, anapanga mambo, anaamua analolitaka yeye, wala hakuna mbishi atakayempinga yeye. Anatenza nguvu kile alichokiamua, anatenza nguvu watu wote, ndio hicho hicho, wakitaka wasitake. Ndio maana ya Al-Qahhar, mwenye kutenza nguvu. Akaendelea akawaambia, ma ta'buduna min dunihi, kile mnachokiabudia kisichokuwa yeye huyo. Ma ta'buduna, hamuabudii, min dunihi, asiyekuwa Mungu, illa asmaan, isipokuwa majina tu. Tena majina yenyewe samaitumuha, mmeyaita wenyewe. Yani hakuna Mungu wa kweli hapo, kuna majina tu yamebuniwa, mkaita huyu Mungu wa mvua, huyu nani, huyu nani, mkayapa majina nyinyi. Ati miungu mnayapa majina nyinyi viumbe. Ndio anawaambia ma ta'buduna, hamuabudii nyinyi, illa asmaan, isipokuwa ni majina samaitumuha, mmeyaita hiyo miungu, antum, nyinyi, wa abaukum, na baba zenu. Ma anzala Allahu biha, Mwenyezi Mungu hajateremsha kwa miungu hiyo, min sultanin, hoja. Hakuna hoja ya kutetea kuwa ni miungu kweli. Ma anzala Allahu biha, Mwenyezi Mungu hajateremsha kwa miungu hiyo au kuhusu miungu hiyo, min sultanin, dalili yoyote. Hakuna dalili kwamba hiyo ni miungu, bali ni majina mmepanga panga nyinyi wenyewe. Amara, Mungu wa kweli ameamrisha, alla ta'budu illa iyyahu, ya kwamba msiabudu chochote isipokuwa yeye. Mungu wa kweli sasa yeye kaamrisha, la ta'buduna illa iyyahu, msiabudie chingine chochote isipokuwa yeye. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa, hiyo ndiyo dini iliyonyooka bwana, haina kupindapinda. Walakinna akthara nnas, lakini wengi katika watu la ya'lamuna, hawayajui hayo, bado wanaendelea kuabudu vitu ambavyo havina madhara wala havina manufaa. Siku moja Saidina Umar alicheka sana, halafu akalia sana. Alipoulizwa, mbona limadha tadhaku kathiran wa tabki kathiran ba'da dhahik, mbona umecheka sana kisha ukalia sana, kipi kimekufanya ukacheka, kipi kimekufanya ukalia? Akawahadithia akawaambia, nimekumbuka wakati nipo katika ujahil, nipo katika ushirikina kule, sijasilimu kuwa Muislamu, nilikuwa mie ndo bingwa wa kutengeneza miungu. Nachukua tende kilo zangu kadhaa, Halafu nanyoosha miguu, nanyoosha mikono, natia kichwa, macho, natoboa masikio, halafu napinda goti na abudu. Yaani nimetengeza mwenyewe kwa mikono yangu, halafu naabudia. Kilichonifanya nicheke, siku moja njaa kali ilinipiga. Iliponipiga njaa, nikaona hakuna akiba yoyote ya chakula. Kwa hiyo nikarudi kwa Mungu, Mungu, njaa imenishika. Huku nikamega kichwa. Kaona sijashiba, kakamata mkono nikakata. Tahamaki ile tende yote nimeimaliza. Kwa nimecheka kwa ile akili ya ujahili ya kwamba nimetengeza kitu nikakifanya ni Mungu, lakini nikakigeuka mwenyewe kukila. Nimemla Mungu wote. Lakini baadaye nikalia kwamba nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakosea, Mungu wa haki yuko anastahili kuabudiwa, Allah. Lakini nikawa napotea, ndio maana nimelia kwa kule kupotea kwangu. Kwa hiyo bado walakinna akthara nnas, wengi katika watu, la ya'lamun, hawajui kwamba hicho anachokifanya sio sawa sawa. Mungu huyu hana manufaa yote, hana madhara. Hata nzi akitua juu yake hawezi kujiinga nzi, atakunufaisha wewe? Kwa hiyo Nabiullah Yusuf bado anapiga dawa. Baada ya hapo Nabiullah Yusuf akawageukia akawaambia, ya sahibai sijin, enyi wenzangu wawili wa gerezani, enyi wafungwa wenzangu, amma ahadukuma, mmoja kati yenu, anawatafsiria sasa. Sasa kule wanakokutaka anawapeleka, lakini kashawapiga dawa kwanza, kashawalingania vizuri, yashawapata madongo ya dawa. Sasa ndo anawaambia, enyi wenzangu wa gerezani, enyi wafungwa wenzangu, amma ahadukuma, mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atakwenda kukamua tena matunda, kumkamulia bosi wake ulevi. Kwa sababu sasa hivi mko gerezani, lakini mtatoka hapa. Huyo mmoja wenu atatoka, atarejeshwa kazini, kwa sababu alifukuzwa kazi akapelekwa gerezani, na iligundulika kuna mpango wa kutaka kuweka sumu katika chakula, kumuua kiongozi. Na yule mmoja yeye alionekana lile jambo analijua, lakini hakulifichua mapema. Kwa wote wakapelekwa gerezani. Kwa wakauliza ndoto yao, Nabiullah Yusuf anawaambia yule aliyeota kwamba anakamua nini? Mvinyo, anakamua matunda kutengeza mvinyo. Akasema huyu atarejeshwa kazini, atakwenda kuendelea na kazi ile ile ya kufanya nini? Ya kukamua matunda, kukamua zabibu, kutengeza mvinyo. Ataendelea nayo kazi ile, lakini hiyo ndio itakuwa kazi yake. Lakini huyu mwingine, wa amma al-akhar, huyu mwingine ama mwingine, fayuslabu, akitoka hapa fayuslabu, atakwenda kuuliwa kwa kusulubiwa. Hakuwaelekea akamwambia wewe utakwenda kufanya hivi na wewe utakwenda kuuliwa. Kapunguza ukali wa mambo. Mmoja wenu mtajaza wenyewe, mmoja wenu atarudishwa kazini, atakwenda kukamua zabibu, kumkamulia bosi wake mvinyo, ulevi. Wa amal akhar, ama mwingine, fayuslabu, atakwenda kusulubiwa, yani kuuliwa kwa kufungwa fungwa kwenye vigogo vya miti, ndo kusulubiwa. Tena fatakulu tairu min rasihi, watakwenda kumla ndege kichwani kwake. Akishasulubiwa kuuliwa, ndege watabakia kwenda kichwani, watadonoa donoa, watakula, kwa sababu hawezi tena kuzuia, mzoga tu. Kawapa kitu kizito. Sasa waliposikia habari ile, ndio hapa ikasemekana kwamba hawa watu walijidai kama wameota, hali ya kuwa hawajaota, wanataka kumjaribu Yusuf, anao uwezo wa kutafsiri ndoto. Na watu wa ndoto hawa, saibu ruya, hawa wanakuwa wanajua ndoto ikitokea mtu kaota hivi na hivi na hivi, jawabu lake linakuwa hili. Kwa Nabii Yusuf alikuwa anajua mtu akiota hivi jawabu lake ni hili. Sasa wale wamepanga panga ndoto za kutunga, lakini Nabii Yusuf kwa yale mapito yao ya utunzi wao, Anawaambia jawabu lake litakuwa hili. Sasa walipoona majawabu mazito, hasa yule wa pili wa kuuliwa, kwamba akitoka na kwenda kuuliwa kwa sababu haaminiki tena kwa kesi yao, basi walirudi wakamwambia, bwana mkubwa, hatujaota lolote, tulikuwa tunapanga panga tu kidogo. Akamwambiaje? Qudhiya al-amru, ndo lishapita hilo hairudi tena hiyo hukumu. Na ndio maana katika jambo la tafsiri, ukiwa na ndoto yako usimpelekee mtu ambaye hajui tafsiri, kwa sababu ndoto inabakia vile, lakini ikitafsiriwa wakati mwingine unapiga mapigo ya ile tafsiri. Kwa hiyo Nabii Yusuf walipomwendea tena akamwambia, qudhiya al-amr, jambo lishapita, lishakwisha, hivyo nilivyoagua ndio itakavyotokea. Wakabakia watizamana, du du du. Ndio maana ikasemwa kwamba walipanga hawa. Qudhiya al-amru fihi, limeshahukumiwa jambo ndani yake. Tastaftiani, hili mnalolitafutia fatwa, hili tastaftiani mnalitafutia ufumbuzi, tayari hilo limepita. Haya, zikapita siku ndani ya gereza, Nabii Yusuf yumo. Kuna mmoja kukawa kuna tetesi kwamba ataachiwa kama alivyotabiri yeye, kuna yule atakayeachiwa mwanzo. Kwa waqala, akasema Nabii Yusuf lilladhi, kumwambia yule ambaye dhanna annahu najin, alimdhania, alijua, dhanna alijua, annahu najin, ya kwamba atatoka mle gerezani, minhuma, miongoni mwa wale wawili. Nabii Yusuf akajua huyu karibu anatoka huyu, akamwita, akakaa naye chembe, bwana mkubwa, na maagizo yangu ukitoka huko nje nifikishie. Haya yapi? Akamwambia udhkurni, nitaje huko ukishapata nafasi ya kutoka, udhkurni, nitaje, inda rabbika, kwa bwana wako. Rabbi hapa sio Allah, Rabbi hapa ni Rabbu, yani almalik. Nitaje kwa mfalme. Hebu ukifika huko nje zungumza zungumza kwamba kule gerezani kuna mtu yupo lakini hana makosa, nikumbuke unitaje na mimi. Sasa yule bwana akatoka gerezani, alipofika maisha ya nje kule faansahu shaitan, shaitani akamsahaulisha. Kuna wakati mambo tunayoyapata matatizo yanapita, yanasababishwa na sheitani kupitisha tu kusahau. Unaweza ukasahau, ile sahau yako ikaleta madhara kumdhuru mtu mwingine. Kwa sheitani anayo kazi hiyo, wakati mwingine akiweza kupata nafasi hiyo anaitumia pia. Unaweza kusahau jambo ili liharibike, usahau, likishapita muda lishaharibika. Wewe ndio unaishi katika udhalili. Ungewahi kabla, ungelifanikiwa, kuna nafuu ungeliipata. Ile sahau tu ya sheitani, anajua huyu akipata hapa atafikia mahala fulani, anakusahaulisha. Fansahu shaitan, akamsahaulisha shaitani mtu yule aliyetoka, dhikra rabbihi, kumkumbusha bwana wake. Falabitha fi sijni, akabaki gerezani Nabiullah Yusuf bid'a sinin, miaka mingi baadaye. Na bid'a maana yake sab'a sinin, miaka saba. Kachezea miaka saba kwa kusahau yule tu. Na hapa ulama tafsir, wanawachuoni wa tafsir wanasema kwamba katika hili tunapata somo kwamba Nabiullah Yusuf labitha fi sijni bid'a sinin li'annahu atamada wa wathaqa bil makhluq, alimtegemea kiumbe, alitegemea nikishamwambia huyu jambo langu lishakwisha, na kule mfalme atapata habari, atakuja kunitoa. Tunajifunza kwamba hapa alitakiwa mtanguliza nani? Allah. Hata kama atamwambia yule, basi kwanza mtangulize Allah, ya Rabbi, nataka huyu mtu uko nje akafanye nini? Akafanye kazi ya kutoa ujumbe ili mimi nitoke. Lakini akaenda moja kwa moja, shetani akapata nafasi, kwa sababu Allah hajawekwa pale. Kwa Kwa hiyo haya tunajifunza pia kwamba sisi tunatakiwa tumtangulize Mwenyezi Mungu, hata kama unalolitaka lapatikana, unajua nina uwezo wa kulipata, na kwenda kumkopa shekhe pale, lakini ili nikamkope sasa, mimi nikienda yule nikimwambia kwa nilivyokaa naye atafanya nini? Atanikopesha. Sema ya Rabbi, hata nikamkope fulani. Mweke Mwenyezi Mungu pale, na kwenda kumkopa fulani, mwezeshe anikopeshe. Unakwambia sina lolote mimi, sina kitu. Ungemweka Mwenyezi Mungu angemvuruga ile akili yake kwanza. Ukifika neno moja tu anakuwa ngoja basi, subiri kidogo, subiri kidogo. Unakuja ushawishi wenyewe. Allah ndo kazi yake hiyo. Yeye kila jambo analiweza kwa njia usiyotarajia. Sasa ukimsahau Mwenyezi Mungu, kuna mambo yanaweza kufika ukafeli katika jambo ambalo ulikuwa ufanikiwe. Kwa Nabiullah Yusuf anasema ulama wa tafsiri ya Qur'an kwamba innahu i'tamada wa wathaqa bil makhluq, alimtegemea na kumwamini kiumbe kwamba kiumbe huyu anaweza akafikisha ujumbe wangu, lakini kiumbe ni kiumbe. Wa ghafala an yarfa'a hajatahu ila al-khaliq jalla wa ala, akaghafilika yule ile haja yake kumpelekea kule. Kwa Nabiullah Ayubu akabakia miaka 7 gerezani, akapitia changamoto hizo. Miaka ilipopita likatokea jambo. Yule bwana kule kashakaa maisha ya uraiani, anaendelea na habari zake. Waqala almalik, akasema mfalme. Mfalme akawaita baraza lake la mawaziri, akiwemo yule jamaa Khubazi, yule mtu wa mikate aliyepata kutolewa mapema kule, akiwemo yumo pale. Waqala almaliku inni arani sab'a baqarat. Baraza lake amekaa nalo akamwambia, jamani mawaziri wangu, nimeona katika ndoto. Hii kisa cha Nabiullah Yusuf kinatupeleka sana nafasi ya ndoto katika Uislamu. Tangu tumekianza ndoto ndoto, unaona nafasi ya ndoto na umuhimu wake. Na tukasema kwamba wafalme au serikali zetu hizi nyingi sana, zamani ndio ilikuwa wafalme hawafanyi kazi kama hakuna mtu mu'tabir, yule ambaye anaweza kuagua ndoto. Lazima atakuwepo katika baraza la mawaziri, na ndo mtu wa mwanzo anamwita Chemba, bwana, nimeota hivi na hivi na hivi. Anapanga mambo, bwana, kesho ilikuwa ndo siku ya mkutano, akhirisha mkutano kesho, fanya mkutano kwa ndoto hiyo, usifanye mkutano kesho kutwa Jumatano, fanya saa fulani. Na huyu akisema huyu ana mshahara mkubwa huyu jamaa, anamwamini. Wengine makuhani ya kichawi tu, mengine ni watu wa firasa za kimungu unatumia. Ndio maana Sheikh Uwesu katika ardhi ya Somalia radhiallahu anhu, serikali ya Waitaliano, Wataliano ndio walitawala ardhi ya Somalia, ndio wakoloni, lakini Sheikh Uwesu alikuwa anakubalika katika zama zake na watu. Uwesu bin Ahmad Al-Qadiri alikuwa anakubalika na watu. Wale serikali ya wazungu wakitaka jambo kuliamua katika serikali, lazima wapite kwa Sheikh Uwesu wakamwambie kwanza, tunataka kutangaza jambo fulani kama sheria au jambo fulani kama utaratibu, kanuni, wasemaje? Msikiliza, nasikiliza, ili hapa badilisheni, fanyeni hivi. Wanachukia, lakini wanajua, wanasuguana, wanasokotana, baadaye wanapata jambo. Sheikh bana, hili mimi sikubaliana nalo, na mimi nitawaambia watu hilo silikubali. Hapo ashaharibu, kwa sababu anajua Uwais ibn Ahmad huyu bwana akisema jambo watu wanamsikiliza kwa nafasi yake ya ushekhe na uwalii. Kwa hiyo huyu bwana tusimvurugane, twende tu, japo walitaka jingine, lakini watakubaliana nalo kwa sababu kwamba hili lipate kufanyika na watu. Kwa hiyo ndio maana wakapanga kumuua Sheikh Uwais. Ili wamuue lazima watumie muridi, watumie watu wale wale wanaoshirikiana nao katika nini? Katika tarika. Kwa hiyo ikapangwa mpango mkakati wa kumuua kupitia mambo yale yale ya Sheikh. Na Sheikh anataka kufa, anajua kama leo anakuja kufanya nini? Kuuawa. Anajua wamekuja watu kutoka huko na jalali ile, Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali, lazima muipokee. Wakasimama dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali, wanakwenda kuwapokea. Sheikh Anawaambia huo msafara unakuja, kaupokeeni. Lakini shekhe, kuna watu una hivi, anambia akaupokeeni. Akapokea. Shekhe akaingia ndani, fanya mambo yake, wamekuja wakazunguka, wakaja wakamuua shekhe. Lakini kashafanya mambo yake, kashapangilia mambo yake ili hivi hivi hivi. Mpaka kuna mmoja akampa bishara pale pale, akamwambia wewe watazaliwa watoto katika mgongo wako, tatoka mtoto. Katoa bishara pale huyo, fika muda wake na nyumba ikazungushwa moto. Hakufanya nini, najua siku yake ishafika na anakwenda kukutana na Mola wake, waliyullah. Kwa hiyo hawa wanawatumia watu kama hawa kwenye tawala zao, au wanawakalia against ili wasipate nguvu, kwa sababu yani wanakubalika na watu. Ndio maana watu kama hawa ni wepesi kupangwa mpango wa kufanya nini, kununuliwa serikalini, kwa sababu tukishawapata hawa watatusaidia katika mambo yetu. Lakini pia kuna mambo tukiyapanga hata kama hayatakiwi, hawa wakisema, kwa wengine wanakataa nafasi zile, wengine wanazitumia ili kutengeneza mambo ya dini mule mule, ili asikapatikana mtu muasi akatumika vibaya. Lakini sharti uwe mcha Mungu. Kama si mcha Mungu mara moja unapotea njia. Nabiullah, wakati wa Firaun, Firaun aliota. Ile sababu ya Firauna kuwaua watoto wa kiume wanaozaliwa na kuwaacha hai wanawake, aliota usingizini. Ndio maana akasema wafalme na tawala zilikuwa zinatoa nafasi kubwa katika masala ya ru'ya na mambo ya utabiri. Alipoota akamwita kuhani wake, bwana, nimeota jana moto unaunguza nyumba, unaacha nyumba hizi unaunguza nyumba hizi, vipi hapa? Akamwambia bwana mkubwa, atazaliwa mtoto. Huyo mtoto wa kiume akija akizaliwa anakuja kupindua utawala wako. Sasa tufanyeje? Anayezaliwa wa kiume uawe, kwa sababu si mbali, kipindi hichi cha karibuni. Akaamua hivyo, anayezaliwa akiwa mwanamme anauliwa, akiwa mwanamke anaachwa hai. Mpaka akazaliwa Nabii Musa, tunajua historia yake. Mwaka jana tulisoma Suratul Qasas. Lakini kaja kulelewa ndani ya nyumba yake mwenyewe Firaun kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoto zilikuwa zinatumika na wafalme hawa. Waqala almaliku, mfalme akasema, inni ara, nimeona mimi katika usingizi, sab'a baqaratin simanin, ng'ombe saba wanene. Ng'ombe hawa yakuluhunna sab'un ijafun, wanawala ng'ombe saba wakondefu, yani ng'ombe kwa ng'ombe wanakulana. Hawa wanene wanawala ng'ombe vipafu. Wa sab'a sumbulatin khudhrin, na mashuke saba mabichi nimeyaona. Wa ukhara yabisatin, na mengine makavu nimeona kwenye ndoto. Ya ayyuhal mala, enyi mawaziri, enyi mabwana wakubwa, aftuni fi ru'yaya, nitoleeni tafsiri ya ndoto yangu. In kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa nyinyi mnaweza kutafsiri ndoto. Serious, kikao hicho cha semina hasa kimeitishwa. Wewe ungeona ndoto tu, jana nilikula daku nyingi nimeota tu. Kawaita, anawaambia nimeota kuna ng'ombe saba wanene wameshiba wamejazia, halafu kuna vipafu ng'ombe saba vile vile. Hawa ng'ombe wanene wanawala hawa vipafu. Hebu naambieni kama nyinyi mna ujuzi wa ndoto, naambieni. Kama hamjui kama hivi mie, basi tuachane nazo, nitatafuta wajuzi, lakini nimeona hivyo. Walimwambiaje? Wakamwambia, qalu, wakasema, baraza la mawaziri likasema, adghathu ahlam. Ndoto za uongo tu hizo. Adghathu ahlam maanake hizo ni ndoto mparaganyiko, ni ndoto zilizoparaganyika. Hawa yasemekana walikuwa hawajui maana yake. Sasa kisha hawajui kusema hatujui ikawa shida, wakasema hizo ndoto hata hazieleweki, ndoto kipande huku, kipande sijui ng'ombe, kipande sijui mashuke, hizi ndoto hizi hazina Zimeachana achana hizi eh? Na hii moja umeleta saa 7 eh? Hii moja saa 9. Hizi bwana zimeachana achana, hazina maana hizi. Sawa eh? Wama nahnu bitawili al-ahlami bialimina, na sisi baadaye wakatoa ukweli wao eh? Na sisi sio wajuzi wa kutafsiri ndoto. Sasa mshasema zimeparaganyika, alafu msema hizi si wajuzi. Jibu lao kubwa lilikuwa ni hili la mwisho kwamba sisi hatujui kutafsiri ndoto. Sasa hapo ile habari ile ya ndoto, yule miaka 7 nyuma anakumbuka leo. Jamaa msahaulifu, shetani kampata kweli kweli. Miaka 7 nyuma alipoambiwa na Nabii Yusuf, bwana mkubwa, ukitoka nitaji kule mfalme, sema kuna mtu kule kafungwa hana makosa, angalau apate kujua habari yangu ili habari yangu isambae. Ana mipango yake Nabii Yusuf. Sisi tukasema si aliomba ingizwe gerezani, mbona leo atakatolewe? Ana mipango yake Nabii Yusuf, atajwe kule, kuna mambo atakuyafanya. Lakini halikuwa lile. Halikuwa jamaa pale kwenye kikao, wajua kuna wakati watakaoonekana na wewe bingwa unao. Sasa ikaja hapa sifa achukue nani hapa? Watu wote hawajui hapa eh? Ndio ikaja ile yuko yule aliyetafsiria na kweli aliyotafsiri ametokea kweli. Pale pale akasema waqala alladhi, akasema yule ambaye naja minhuma, aliokoka gerezani kati ya wale wawili. Wadakara ba'da umma, akakumbuka baada ya muda mwingi kupita. Wadakara, akakumbuka baada umma, baada ya muda mwingi kupita. Akakumbuka nini? Akasema ana, mimi hapa, unabbiukum bitawilihi, nitakupeni tafsiri yake. Lakini farsilun, niachieni kidogo tu hivi, nipeni muda. Farsilun, niacheni nende mahala, nipelekeni. Lakini hajasema kwanza hapo eh? Yeye akasema mimi nitakupeni tafsiri yake, niacheni kidogo hivi. Farsilun, niacheni kidogo. Yusuf yaonesha hapa baada ya kunini vile kusema vile, akaamua sawa, nenda, si haja yetu ni tafsiri ya ndoto. Akaondoka mpaka gerezani, akaomba nafasi ya kuonana na mtu mule mfungwa. Akienda katika wale khazain, wale walinzi, kwa bana, kuna mtu anakuja kumwangalia jamaa yangu, siku nyingi hatujaonana. Basi haya, muda kuangalia upo, nenda ingia. Akapita, kafika kule kwa uchangamfu, ana lake jambo. Kufika tu Yusuf, Yusuf we ayuha siddiq, na sifa kampa, ewe mkweli wewe. Ayuha siddiq, ewe mkweli. Na kwa nini alimwita mkweli? Kwa sababu walimpa ndoto zao naye akawajibu, na ndo yale yale yaliyotokea. Na yule mwingine alipotolewa akaenda kuuawa vile vile. Kwa hiyo akamwambia ayuha siddiq, ewe mkweli. Lakini kwa upande mwingine abembeleza apate jibu lake, anajua hapa nitapata. Na ukienda ukiomba tumia lugha nzuri. Nipe bana, atumia lugha nzuri, majina mazuri yote, au sio? Ah, rafiki yangu we. Najua bwana, mimi hapa mimi watu wote wakakosesha, lakini mimi huwezi kunikosesha. Tulivyotoka mimi na wewe huko, wakumbuka tukinunua badia skuli. Unakumbusha mambo ambayo yatamleta karibu mpaka aone kweli nyinyi mko karibu, japokuwa una miaka 7 hujampigia hata simu. Siku yako ya haja umeona mimi naweza kutopana hivyo. Hayo maisha tu. Mimi ukaa nikakumbuka tulikotoka mimi na fulani bwana. Kwa unakumbuka una rai rai, ndio kuomba kujipendekeza. Na huyu akaanza na lugha nzuri, ayuha siddiq, ewe mkweli, ewe mkweli. Aftina, hebu tupe fatwa, tupe tafsiri, fi sab'i baqaratin simani, kuhusu ng'ombe 7 wanene. Yakulhunna sab'un ijaf, wanaowala ng'ombe 7 wako ndefu. Wa sab'i sumbulatin khudhrin, na mashuke 7 makavu mabichi. Wa ukhra yabisatin, na 7 mengine makavu. La'alli arji'u ila nnas, huenda nikapata kurudi kwa watu nilowaacha wananisubiri mie huko. La'allahum ya'lamuna, ili nao wapate kujua. Hebu nipe bwana, watu wanasubiri huko, nipe habari pesi.
Basi na mimi hena nikarudi na habari huko nzuri za tafsiri, wakapata wanachokitaka. Akamwambia, qala, akasema Nabiullah Yusuf, chuma kikipewa tu tayari akili ishafanya kazi. Tazrauna, mtalima nyie, sab'a sinina, miaka 7 mtakuwa mnalima nyinyi. Tena shidadi ya mateso hiyo, miaka 7 mizito nyinyi mtakuwa mnalima. Shidadi maana kwa juhudi, kwa bidii. Tena fama hasadtum, mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiwekeni ndani ya mashuke yake, msikitoe. Illa qalilan, isipokuwa kichache, mimma taakuluna, ambacho mtakuwa mnafanya nini? Mnakula. Manake ekeni nini? Akiba. Fungueni store, maghala yenu muyaweke, muchukue kidogo ambacho mtatumia kula. Kuna hatari inakuja mbele huko. Thumma yati min ba'di dhalika, kisha itakuja baada ya miaka hiyo sab'un shidadun, miaka 7 mizito ya ukame. Yakulna, watakula ma qaddamtum. Yakulna, itakula hiyo miaka, katumia lugha tu hapa. Yakulna, hiyo miaka 7 ya ukame. Yakulna, itakula ma qaddamtum lahunna, kile mlichokiweka akiba kwa ajili yake. Maana mtakuwa mliweka akiba kwa ajili ya miaka. Kwa hiyo miaka hiyo sasa itatumia kula hii miaka 7 iliyotangulia. Mtakula kile mlichoweka kwenye store. Anatoa tafsiri bila kupepesa. Illa qalilan, isipokuwa kichache, mimma tuhsinuna, mtakachotumia kwa ajili ya kunini? Kuhifadhi. Manake kuhifadhi vipi? Mtakihifadhi chengine kwa ajili ya mbegu kuatika mazao mapya. Kule mlieka akiba kidogo mkatumia kula, lakini kile cha akiba kimekuja kufaa kipindi cha ukame, na kidogo tena mtaacha kwa ajili ya kuzalisha chengine. Thumma yati min ba'di dhalika, kisha itakuja baada ya kipindi hicho, amun, utakuja fi baada dhalika, baada hapo, amun, mwaka mwingine, fihi yughathu nnas, katika mwaka huo watasaidiwa sana watu. Itakuwa ni mwaka wa tabu, lakini watu watasaidiwa sana. Wa fihi yasiruna, na katika mwaka huo watakuwa wanakamua kamua. Maana yake ukame ulipokuwa mkubwa, wanafikia mpaka kukamua wapate katika masalia salia mabaki. Kwa hiyo utakuja mwaka huo utakuwa mzito na mgumu, watu watataka msaada, mpaka ile mvua mtakuwa mnaitaka msaada ije, haipo. Watu watakuwa wanakamua zabibu na mengineyo kwa ajili yale yale wanatumia kwa chakula na mabakibaki, sawa eh? Kwa hiyo haya ndiyo aliyoyatafsiri Nabiullahi Yusuf kumwambia yule kijana aliyekwenda kwa ajili ya kutaka tawili ya ndoto ile, lakini baadaye akarudi kwa mfalme na akapeleka habari. Hapa ndipo yule mfalme zinamfika habari ya kijana mahiri aliyoko gerezani. Inshallah tutakuja kuona huyu mfalme baada ya kupata tawili ya zile ndoto, atataka kujua aliyetoa habari ile, au jamaa atajifanya ndo yeye aliyetoa utabiri ule. Na je, kama atajua kipi atakiamua mfalme? Je, malengo yake Nabii Yusuf yatafikiwa ya kwamba atoke kule na watu wajue uwepo wake kule, kama ni wa makosa yupo? Inshallah tafikia aya hiyo ya 49. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna swali katika haya tuliyoyasoma au kuna neno halijafahamika tafsiri, kwa sababu tulikuwa tunapita haraka haraka sehemu nyingine, hatukwenda sana neno kwa neno.
Kwa sababu lengo letu tuimalize sasa hii sura katika Ramadhani inshallah, na kuna siku mbili tatu nitakuwa sipo, kwa hiyo nahofia hizo siku tatu zikaila ile tafsiri yetu ule mwendelezo wetu, lakini inshallah ala kulli halin biidhnillah, kwa kuchukua kwetu aya kumi kumi hizi naamini tunao uwezo wa kuzimaliza inshallah aya hizi 100, 100 na ngapi? 111 tunazimaliza inshallah. Naam, alakum sual la? Basi kama tuna swali inshallah Mwenyezi Mungu atupe ufahamu wa kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.